Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa nikukaribishe katika Dr. Hudhud Online TV. Ni channel yako iliyoko online ambayo inakuletea masala mbalimbali yanayohusiana na afya yako wewe mwanadamu. Labda kwa siku ya leo kitu ambacho nakusudia kukizungumzia kwa wastani mchache ni namna ambavyo unapaswa kumkabili daktari. Unajua, katika tafiti yangu binafsi nilijaribu kutizama kwa makini nikagundua kwamba asilimia kubwa tunaumwa na tunatibiwa lakini hatuponi kwa sababu ya vitu vimoja katika vitu vinne. Kitu cha kwanza wanasema scientist wa shirika la afya duniani WHO, yani World Health Organization, wanasema kwamba most people have a battling to illness to cause some food, stimulating beverages, and cold water, kwamba vitu vitatu hivi vinasababisha watu wasipone na waumwe sana na wasumbuliwe sana na maradhi, ikiwa ni pamoja na matumizi ya vyakula vyenye artificial chemical vilivyosindikwa viwandani, lakini pia matumizi ya vinywaji stimulating beverages, lakini pia na cold water, maji ya baridi ambayo yamechukua asilimia kubwa sana kuangamiza watu. Kitu cha nne ambacho kipo katika utafiti wangu ni maelezo ya mgonjwa kujieleza kwa daktari. Mtu anaweza kushangaa kuna mgonjwa gani asiweza kujieleza kwa daktari? Sababu mtu ukimwambia kawaida, mara nyingi inakuwa namna hii kwamba mtu ameshafika kwa daktari, basi maelezo yake ya kwanza, daktari, naumwa maradhi fulani, naumwa kitu fulani, naumwa hiki, naumwa hiki, naumwa hiki. Sasa nimejaribu kuangalia maelezo ambayo watu wengi wanayatoa, ni wachache ambao hawahusiani na maelezo haya, lakini wengi wana maelezo haya. Mtu akishafika kwa daktari, anamwambia daktari, bibi naumwa malaria bwana, inanisumbua sana toka juzi, toka jana. Lakini ukiangalia mtu huyu anasema naumwa malaria toka juzi, toka jana, hajapima, hajaenda kwa daktari kabla ya hapo, hakuna kipimo chochote kinachothibitisha kwamba yeye anaumwa malaria, isipokuwa hisia zake yeye kwamba kahisi kwa jinsi anavyoumwa anaumwa malaria, akampelekea daktari kile anachokihisi. Hili ni kosa la kwanza katika makosa ambayo wafanya wagonjwa. Kwa nini? Inawezekana dalili unazozihisi katika mwili wako zisihusiane kabisa na malaria, kwa hiyo ukawa umekosea. Lakini pia unapompelekea daktari hisia zako unakuwa umekosea. Hisia za unavyohisi wewe, basi umekosea, kwa sababu daktari atakutibu maradhi unayoyahisi na wala si yale unayoumwa. Kwa bahati mbaya unaweza kuwa unasumbuliwa na maradhi mengine, lakini daktari akakutibu malaria kwa sababu umeenda umemwambia naumwa malaria na umemhakikishia kwamba daktari, na uhakika ni malaria inanisumbua toka juzi. Nakutana na daktari mvivu na mzembe, atachukua maelezo yake yale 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 ya unaumwa malaria, atachukua dawa za malaria atakupatia. Kinachotakikana ni nini kufanya mbele ya daktari wako? Sio kumwambia naumwa malaria au wewe kumtajia ugonjwa ambao unaumwa. Labda iwe ugonjwa utakayemtajia umekwisha pima na una uhakika kwamba ndio ugonjwa unaosumbuliwa nao. Ulikwisha pima ikawa kesi yake ni kwamba unautibu hauponi, itabidi umpelekee daktari vipimo vya daktari mwenzake kwamba nilipimwa nikaambiwa nina typhoid, nikaambiwa na malaria, nikaambiwa na sukari, nikaambiwa na pressure, lakini matokeo yake ni kwamba natumia dawa na siponi. Lakini kama hukupima na kujua maradhi yanakusumbua, cha msingi cha kufanya mbele ya daktari wako si kumweleza unaumwa nini, bali kumweleza je, unahisi, yani mwili wako uko vipi. For example, ambe daktari, ninaumwa sana na kichwa upande mmoja wakati wa kuamka asubuhi. Daktari, nasikia mwili unapata joto sana. Daktari, mimi nahisi baridi kali mno zinabana katika mbavu. Daktari, mimi nahisi kwamba nakohoa sana. Daktari, mimi hamu ya kula sipati, loss of appetite. Daktari, mimi sipati choo au choo changu kinakuwa kigumu sana. Daktari, mimi nahisi homa sana ninapolala usiku, na yani ninapolala usiku nahisi kitu hiki mwili unachemka. Nahisi hivi hivi na hivi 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 maradhi haya, nahisi kitu hiki na hiki ndio kinanisumbua wakati nalala. Daktari ndo atadecide mwenyewe sasa kwa dalili ulizozitaja mtu huyu anapaswa nini. Sasa atakuandikia vipimo, nenda kapime malaria, madalili zako zinahusiana na malaria. Kapime pneumonia, dalili zako zinahusiana na pneumonia. Kapime typhoid, dalili zako zinahusiana na typhoid. Utakwenda kupima maradhi haya matatu kwa maelezo uliyoyatoa. Hapo daktari ndo atapata majibu ya moja kwa moja kupitia vipimo ambavyo umeweza kuvipima kwamba wewe unasumbuliwa na pneumonia, unasumbuliwa na typhoid au unasumbuliwa na malaria. Lakini lau kama ungelimwambia daktari nasumbuliwa na pneumonia, daktari maana kwa haraka haraka yeye pneumonia, dawa pneumonia ipi? Angekwambia dawa ya pneumonia ipo, gharama zake kiasi kadha, anakupatia dawa ya pneumonia na unakuwa umefeli. Yote yasingeweza kufahamika. Kwa hiyo kitu cha kwanza anachomuhusia mgonjwa mbele ya daktari wake ni kwamba ajitahidi sana kumweleza daktari wake vile ambavyo yeye mwili wake ulivyo.
Sio kumtajia magonjwa, yaani hisia kwamba nahisi na ugonjwa huu, nahisi na ugonjwa huu. Kitu kingine nachomuhusia mgonjwa ni kwamba jitahidi kuwa mkweli mbele ya daktari. Kuwa mkweli mbele ya daktari wako. Wengine wanakuwa ni waongo au si waongo, lakini wanaficha ukweli. Wanaficha ukweli, anaeleza mambo nusu nusu, mengine hayaelezi. Anaona ajabu kueleza, anaona aibu, anaona haya kumweleza daktari vile ambavyo anahisi yeye. Kwa mfano pengine mwingine huwa anahisi mbali sana. Kwa mfano mtu ana kusudi labda mwanamke ana nini? Mwanamke labda pengine yumo katika anasumbuliwa na matatizo labda ya fungus, au anahisi maumivu sana wakati wa kukutana na mume wake, anahisi pengine labda hahisi chochote katika stimulate mwili wake, yani hauhisi hamu yoyote katika tendo la ndoa. Mara nyingi haya madaktari wanawake huwa wanaogopa kuyasema mbele ya madaktari. Lakini kuwa mwazi kwako wewe kutasababisha daktari ajue unasumbuliwa na kitu gani. Pindi unapokuwa na kujikuta wewe unapokutana na mume wako katika jimaa, tendo la ndoa, huhisi chochote au unahisi maumivu, unahisi kero, hebu mwambie daktari wako, atajua la swala hili linasababishwa na nini na ataweza kukusaidia. Unajikuna sana sehemu za siri, pia mwambie daktari wako, wala usione haya. Kuna maradhi yamekaa vibaya vibaya na mtu anashindwa kuyasema, mwambie daktari kwamba mimi nasumbuliwa na hiki. Kuwa mwazi. Uoga umewasababisha watu kutotibiwa, maana utataja maradhi nusu, utataja matukio nusu yanikukumba. Daktari yale nusu atahukumu kwa tatizo fulani, atakutibu tatizo jingine ambalo sio hilo linalokusumbua, ukajikuta bado maradhi mengi yanakusumbua. Kwa hiyo jiamini, alafu mweleze. Kama umeshamwamini huyu daktari anaweza kuyashughulikia mambo yangu, basi hebu mweke wazi, mwambie mimi nasumbuliwa na hiki na hiki, daktari, nahisi hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na nitokea, daktari atakuwa mfanikisha. Kitu kingine nachowashauri wagonjwa wale wenye maradhi critical disease, maradhi ya muda mrefu, jaribu kuwa na historia ya maradhi yenu yanayokusumbua na historia ya dawa ambazo mnazitumia, historia ya maradhi. Kuwa makini, jichunguze mwenyewe kama mimi naumwa wakati gani, naumwa sana na kichwa, wakati gani tumbo linaona lanisumbua, wakati gani homa yangu inapanda, wakati gani homa yangu inakuwa hivi, wakati gani inakuwa hivi. Hiyo itakufaa sana mbele ya daktari, kwa sababu kuna maradhi mengine yanachangiwa na hali ya hewa. Daktari utakapomwambia bwana, mimi nasikia hivi, itakapokuwa nyakati za mawingu, anajua wakati wa mawingu hali ya hewa inakuwa namna gani, kwa automatically utakuwa unasumbuliwa na nini, una upungufu na nini katika mwili wako. Lakini usipoyazingatia, mwambie daktari mimi naumwa tu, utakuwa unatibiwa vitu vingine tofauti. Lakini pia kuwa na historia ya dawa ambazo unazitumia. Kama una maradhi ya kujirudia rudia ya muda mrefu, hakikisha usisahau jina la dawa au hata kopo lile unalihifadhiwa dawa, basi ukawa nalo. Kosa kubwa wanalolifanya wagonjwa katika historia ya dawa ni pale unapokwenda kumwambia daktari, ninatumiaga dawa nyekundu ya mviringo hivi, inakuwa ya njano, inakuwa nyekundu. Kumbuka, moja, makampuni yanatengeneza dawa ni makampuni tofauti. Yanaweza kutengeneza dawa ya kutibu maradhi tatizo moja, lakini dawa zikatengenezwa tofauti za rangi tofauti, au dawa zikawa zinatibu maradhi tofauti lakini zikafanana kwa rangi. Hilo lazima ulifahamu, lazima lieleweke. Lakini pia inawezekana licha tu makampuni, hata maboksi ya dawa, kitu ambacho hakifanani ni majina ya dawa. Majina ya dawa hayafanani. Rangi za dawa zinaweza kufanana. Kwa sababu rangi za dawa zinaweza kufanana, ogopa kumweleza daktari rangi ya dawa, na yeye atakisia, akikisia amekupatia dawa tofauti. Cha msingi ni kumweleza jina la dawa au mpelekee dawa yenyewe ulioitumia, umebakisha kidonge kimoja, peleka, au box ulilohifadhia dawa peleka, au nini hii nini, au box kopo lile chupa ya dawa peleka. Aende mwenyewe daktari akiona atajua wewe unatumiaga dawa gani. Hapa ni kwa wale ambao wana maradhi ya muda mrefu yenye kujirudia mara kwa mara, wameshatumia madawa mara kwa mara za UTI, sijui malaria na homa za mara kwa mara na hivi, na hasa wenye watoto wadogo ambao wanaumwa sana na kutumia dawa muda.